Karibu. Baada ya matangazo mafupi hayo, mpenzi mtazamaji, nikushukuru sana kwa muda wa thamani kwa kutenga na kufuatilia Channel 10. Kumbuka nakukumbusha tena kipindi hewani ni Sema Kweli hapa Channel 10. Karibu. Nikualike moja kwa moja kwenye mada yetu na mgeni wangu nilionaye wakati huu si mwingine, huyu ni mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam, yuko na mimi mezani hapa tukizungumza mwisho wake na hatima kabisa ya hayo tunataka kuzungumza. Mpenzi mtazamaji, kumbuka utakuwa sehemu ya kipindi kama ilivyo ada, utapiga simu na kutuma ujumbe mfupi katika nambari unaiona hivi sasa kwenye runinga. Itumike namba hiyo tuzungumze sote pamoja. Kakangu Paul Makonda, karibu sana.
Asante sana.
Naomba nisikuite mheshimiwa wala nisikuite mkuu wa mkoa, nitumie tu jina hili nikiamini sio kwamba mtakuwa huru na mimi katika kuuliza haya ambayo hapa.
Ndio, ndio. Sawa kabisa.
Karibu sana.
Asante sana.
Okay. Na umekuwa kimya muda mrefu na tunajua kwa nini umekuwa kimya. Sitaki turudi huko nyuma.
Ndio, ndio.
Lakini kitu kikubwa hapa nataka kuzungumza kwanza vitu ambavyo vitakuwa ni tija kwa taifa hili.
Ndio, ndio.
Kuna mambo mengi ambayo tutatuzungumza. Naomba ni outline ili mtazamaji atakayefuatilia aweze kujua. Nitapenda tuzungumzie juu ya masuala zima ya afya, mkakati mzima wa afya uko namna gani.
Ndio, ndio. Ndio.
Utarudi nyuma kidogo, kabla ya hapo ilikuwa namna gani na sasa status ikoje kwa masuala ya afya katika mkoa wa Dar es Salaam.
Ndio. Ndio.
Tuzungumzie migogoro ya ardhi, lakini hapo tunajikita pia masuala ya mipango miji.
Ndio.
Ukielezea namna gani serikali ina mikakati yake kufanya kwamba jiji la Dar es Salaam litakuwa limepangwa, lakini pia tutazungumza na makampuni partners ambao wanakupatia support ama wanatoa support katika serikali kufanya kazi ya kupanga miji hapa, lakini tutazungumzia usalama wa raia na mali zao, umiliki wa silaha na kadhalika, barabara, maji na miradi mingine mipya inayokuja.
Ndio. Sawa kabisa. Ndio.
Tuanze moja kwa moja tu upande wa afya. Hali ya afya iko vipi na kabla hapo ilikuwa vipi? Karibu sana.
Kwanza niwashukuru Channel 10 na nishukuru kipindi chako cha Sema Kweli. Na hata mimi nilivyoona title mwisho nikasema kumekucha. Lakini kwa sababu tumepewa majukumu haya na Mungu na rais wetu pia ambaye ndio mwenye mamlaka ya kikatiba kutupa jukumu la kuwatumikia wananchi. Kwa hiyo tunakuwa tuko tayari wakati wote kuifanya kazi kwa namna yoyote ile kutimiza malengo ambayo serikali yetu na wananchi wanategemea. Mkoa wetu huu sio mkubwa sana kwa maana ya eneo, kwa sababu tuna eneo ambalo sio zaidi ya kilomita za mraba 1600. Kwa sio mkubwa sana. Lakini population yetu tuna wananchi wasiopungua milioni 5.5. Population hii au wingi wa wananchi wanaokaa katika mkoa wa Dar es Salaam hauwezi kulinganisha na mkoa wowote, kwa sababu ni kwa idadi ya watu. Inawezekana kwa ukubwa ukawa ni mdogo kwa maana ya eneo, lakini kwa idadi ya watu ni mkoa ambao unaongoza kwa kuwa na watu wengi sana. Watu wengi hawa wanapelekea kuwa na mahitaji makubwa. Mahitaji katika upande wa afya hayawezi kufanana na mkoa mwingine, mahitaji kwenye upande wa elimu hayawezi kufanana na mkoa mwingine. Kwenye ardhi penyewe tu wataalamu wanasema ni kwamba karibia kilomita 1 ya mraba ni takriban ya watu 2000, 2500 wanaotegemewa kuishi pale. Sasa ukigawa hiyo utamkuta kila mtu ana kiposho ni kidogo kidogo sana, jambo ambalo linaleta migogoro mikubwa ya ardhi. Kwenye maji kama ambavyo nimesema, idadi inapokuwa kubwa na mahitaji yanakuwa ni makubwa. Kwa ni mji wenye changamoto nyingi sana kwenye ulinzi na usalama, palipo na watu wengi, vibaka wapo, wacha Mungu wapo. Kwa hiyo ni kazi kubwa ambayo naendelea kumwomba Mungu aniwezeshe nifanye sawa sawa na mapenzi yake, lakini sawa sawa na makusudio ya serikali ya awamu ya 5 iliyotupa mamlaka ya kuongoza mkoa huu. Tukienda kwenye afya, hali ya afya kimkoa wetu inazidi kuimarika. Itakumbukwa pale mwanzo tu Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli aliamua kwenda Muhimbili baada ya kuona idadi ya kina mama wengi wanalala chini. Na pale alipoenda nilikuwa bado sijateuliwa kuwa mkuu wa mkoa, nilikuwa bado ni mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Kwa aliamua kwenda pale Muhimbili kuona namna gani anaweza kaboresha huduma. Na pale kulikuwa na mambo makubwa matatu. Moja, kulikuwa na changamoto ya dawa, lakini la pili kulikuwa na changamoto ya huduma, lakini la tatu kulikuwa na changamoto ya mazingira, kwa maana kutosheleza vitanda vya kina mama, watu wanakuja kufanya operation na mambo kadha wa kadha. Na pale alitoa maelekezo, kama nakumbuka, mpaka kuna baadhi ya jengo la ofisi lililazimika kutumika kama sehemu ya wodi. Sasa sisi katika sehemu ya mkoa tulichukua kama ni maelekezo ya kufikiri namna bora ya kuondoa hili tatizo. Sababu unakuta Mwananyamala pale watu wamejaa, unaenda Temeke watu wamejaa, unaenda Amana watu wamejaa. Na kitendo cha kujaa kwa wale watu ndio kunafanya pia Muhimbili kuelemewa na mzigo.
Of course unafahamu Muhimbili ni hospitali ya rufaa, lakini bado inasaidia pia hizi hospitali za kwetu tatu za kimkoa, maanake Amana, Temeke na Ilala zinatumika kama ni rufaa kwetu sisi katika manispaa zetu na wilaya zetu. Ukienda Palestina pale ni sehemu mojawapo pia hospitali. Kwa hiyo tulikuwa na changamoto pia hiyo hiyo kama ambayo ilijitokeza pale Muhimbili, huduma na baadhi ya watu kutokuwa na kauli nzuri, lakini pia tukaenda na changamoto nyingine kubwa ya kukutana na madawa, lakini kama vile haitoshi accommodation, sehemu za watu kuwalaza. Kwa kazi iliyofanyika mpaka sasa hivi ni kubwa sana, na kwa habari tu ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam wafahamu, serikali ya mkoa ilifanikiwa kushawishi tukiwa pamoja na wataalamu wetu, ndugu zetu wa Korea, tukapata ufadhili wa bilioni 800, bilioni 8.8, maanake bilioni 8 na milioni 800, na tukaweza kujenga, na mpaka sasa jengo hilo limekamilika lenye uwezo wa kuwalaza wakina mama vitanda 160, lakini wakati huo huo kuwa na apartment za familia za madaktari 28. Na si tu kwamba ni jengo, hapana, ni pamoja na vifaa. Maanake hivyo vitanda 160 ambavyo visema tayari viko ndani ya wodi. Lakini pia kuna vitanda vya kina mama kujifungulia, kuna kila aina ya mashine, na mpaka sasa tunavyoongea wataalamu wangu wanaendelea kupata training katika kituo chetu au hospitali yetu ya Chanika, ambayo hivi karibuni tunategemea Mheshimiwa Rais tumemwomba atakuja kutuzinduliwa hospitali yetu ya kisasa, ambayo ukifika pale huwezi kuamini kama jengo hili na hospitali hii inapatikana ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Lakini kama vile haitoshi, tulitafuta namna nyingine bora zaidi ya kupunguza mlindikano wa watu kwenda Muhimbili. Nilitafuta wafadhili nikawashawishi wakakubali, ambao sasa ninajenga wodi zinazoweza kubeba vitanda vipya vingine 450. Maana kila manispaa nimeipa vitanda 150. Na hivi ninavyoongea leo, ndugu yangu Chilala, nimeshakamilisha jengo la pale Amana. Liko kamili kabisa ya ghorofa zake tatu, na tunakamilisha tu taratibu ili tuweze kufanya pia utayari wa kuzindua hiyo wodi yetu. Maana sasa tukiwa na vitanda 450, wako Temeke, nani Kinondoni sasa hivi wanajenga pale. Alafu pia inafuata Temeke. Tukiwa na hivi vitanda 450 ukijumuisha na vile nilivyopata vingine 160, maana unaongelea vitanda vipya ambavyo vimetengenezwa nje ya bajeti ya serikali. Kwa sababu hapa lazima ufahamu ndugu yangu Chilala, tuna namna tatu. Moja, tuna ile namna ya kutumia fedha ya serikali kutekeleza miradi. Lakini namna ya pili tulionayo ni kutafuta wadau wanaounga mkono jitihada za serikali. Sasa unaweza kuwa ni wadau wa ndani au wakawa wadau wa nje. Na namna tatu iliyopo ni kuhakikisha huduma zile zilizopangwa kutolewa na serikali zinatolewa kikamilifu. Kwa sababu unaweza kuwa na majengo, unaweza kuwa na vitanda, lakini watu wanapata huduma mbovu, watu wanapata kauli mbaya, watu wanakosa madawa. Kwa hiyo ni moja ya changamoto zingine ambazo tunaendelea kuhangaika kuzitatua. Kwa ukichukua 450 vitanda, ukachukua na 160 vilivyopatikana kule Chanika, maana yake unaongelea vitanda 610. Maana yake kuna watu wanaoweza kulala 610 bila kuwa na tatizo, ambayo hilo jambo tunalikamilisha ndani ya mwaka huu, tofauti na mwaka jana uliopita katika namna ya kutatua changamoto hizi upande wa afya. Na tumededicate sana kwenye upande wa mama na mtoto kwa sababu ndio idadi ya watu wengi wanaokwenda hospitali mara kwa mara. Upande wa pili huku tulikuwa na tatizo la watu wenye viroba, hizi ajali za kwenye barabara, wanavunjika miguu. Lakini tangu serikali ipige marufuku chini ya waziri wetu mkuu kwa maelekezo ya wakubwa wetu hawa, tumeona faida kubwa. Hata ukienda sasa hivi Moi pale haukuti tatizo kubwa la watu waliopata ajali. Hata idadi ya ajali kwa mujibu wa traffic sasa hivi imepungua katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa namna moja au nyingine kulikuwa na sababu zingine za kuwa na watu wengi sana wanaokwenda hospitali na kutaka kulazwa kufanyia operation, lakini nao tumeondoa. Jambo la pili ambalo lipo, kuna zile hospitali za kwenye kata. Kuna vituo vya afya, kuna zahanati, nazo tumeongeza kwa kasi kubwa sana. Sasa hivi Kigamboni pale nilipata mdau mmoja ananijengea vituo vya afya vitatu ambavyo vina uwezo wa kulaza pia. Lakini Temeke kule tumeshakamilisha, nafikiri sio muda mrefu. Kwa kweli tunapiga hatua, kwa sababu ukieleza moja moja inaweza kafika hatua ikawa kama vile inachukua muda wote kueleza sekta ya afya. Lakini kama vile haitoshi, tuna changamoto kubwa ya emergency unit, emergency department. Wagonjwa wetu au wananchi wengi wanapougua wakienda hospitalini, kuna wale ambao wanaweza kukaa kwenye utaratibu wa kawaida. Maana yake unaweza wewe nani Paul Makonda, kabila lako, umri wako, tatizo unajisikiaje, unaandika pale, unapewa kadi. Utoke pale uende kwenye upande wa kusubiri foleni ya kumwona daktari. Utamsubiri daktari, ukishaingia kumwona daktari unatoka, unaenda Maabara. Ukitoka maabara unasubiri tena urudi kwa daktari. Ukitoka sasa, kuna wale watu wanaohitaji huduma ya haraka. Na hapa watu wengi wanafikiri huduma ya haraka labda ni kwa watu waliopata ajali tu. Hapana. Kuna watu wa ajali, lakini pia kuna magonjwa mengine unaweza kukuta mtu amekamatwa malaria ya ghafla usiku wa manane. Ni tatizo pia kubwa. Kuna mwingine alikuwa haelewi mazingira yote, lakini complications za ujauzito anahitaji operation ya haraka. Kwa tukahitaji kuwa na majengo ambayo yataweza kufacilitate mazingira kama hayo, ili mwananchi akifika pahala aweze kuhudumiwa haraka iwezekanavyo. Kwa kwangu nahitaji matatu. Nahitaji Amana, nahitaji Mwananyamala, nahitaji pia Temeke. Na haya majengo nikiyapata na vifaa vyake, maanake yanawezesha sasa kupunguza pia ile huduma ya haraka ya watu kukimbilia Muhimbili. Matokeo yake tunaweza na hii inabeba pia hata kwenye kipindi cha majanga, kwa sababu inawezekana kuna mafuriko yametokea, kuna watu wamezama, kuna moto umetokea. Inasaidia pia hata mlipuko wa baadhi ya magonjwa kama kipindupindu na nini, inasaidia pia. Kwa hiyo sasa hivi nilimtafuta balozi wa Japani, nikaja pale ofisini nikaongea naye, tukaelewana naye, akaelewa umuhimu, akakubali kuniwezesha. Kwa hiyo kama wiki mbili zilizopita nimeweka jiwe la msingi na tayari ujenzi tumeanza Temeke, ambapo thamani yake kama ni milioni 800, ambapo jengo hilo sasa litatosha kuwafanya watu wa ukanda wa Temeke. Kwa hiyo nikimaliza Temeke nahamia tena Amana, nikimaliza Amana namalizia Kinondoni. Lakini Kinondoni pale ni gumbana tatizo moja kubwa, hakukuwa na sieta ya kutosha. Ukifika Kinondoni pale tulikuwa na changamoto moja ya kwamba sieta iko moja tu, na idadi ya watu wanaohitaji upasuaji kwa siku ni zaidi ya 36 mpaka 50. Kwa sababu kuna wale waliopata ajali, kuna wale ambao wanahitaji tu hiyo huduma, kuna wengine wakina mama wanaotakiwa kujifungua. Kwa hiyo iliyoko pale Kinondoni ilikuwa ni moja, maana yake wanabaki kusubiriana. Na wakati mwingine wakina mama wanapoteza maisha katika hatua tu ya kusubiri mtu mwingine atoke kwenye kile chumba cha upasuaji. Sasa pale nimefanikiwa kujenga jengo moja lenye ghorofa moja na lenyewe ni ufadhili. Lenye ghorofa moja ambalo lile jengo lina uwezo sasa wa kufanya operation 4 kwa wakati mmoja. Sio napata vizuri?
Nakupata vizuri.
Kwa kufanya operation 4 kwa wakati mmoja. Maana sasa pale hakuna tena sababu ya kusubiriana. Maana wanaweza kaingia wote na jengo limeshakamilika, na nimeomba Wizara ya Afya nakamilisha kupeleka vifaa ili wananchi waweze kutumia. Kwa haya ni miundombinu ambayo tulikuwa tunaitengeneza na tunaendelea kuitengeneza pamoja na wasaidizi wangu kuhakikisha kwamba tunataka Dar es Salaam iwe ndio bora kwenye upande wa afya.
Haya, baada ya ndio.
Nimalizie moja. Tuna changamoto nyingine ya mtu akienda hospitali, kwa mfano kama umeenda Amana pale au Mwananyamala au Palestina, popote pale, ukifika unakutana na daktari anayekusikiliza. Huyu daktari anayekusikiliza, ukishamaliza kumueleza, ukienda maabara, ukirudi, kuna uwezekano usimkute, ukamkuta mwingine akakuandikia dawa ukaenda kutumia, lakini baada ya muda wa mwezi mmoja au wiki tatu umemaliza dawa, lakini bado tatizo nalo lile lile. Utakaporudi kwenye hospitali unakutana na daktari mwingine. Yule daktari mwingine unamwambia nilikuwa naumwa lakini nikapewa hizi dawa, nimetumia, matokeo yake sioni nafuu yote. Yule daktari anashangaa, aliyekuandikia hizi dawa ni nani? Upande wa pili wa watu wenye fedha, ana daktari wake ambaye anaweza kumonita saini zote, yani hatua alizopitia mgonjwa anazijua. Ndio maana sasa hivi ukisikia mtu yeyote mwenye hela hela kidogo anaumwa, utasikia nitende daktari wangu. Maana daktari wake ana historia yake. Sasa wananchi wangu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu ya tunatofautiana uwezo wa kipato, lakini unajikuta unapata maelekezo ya daktari huyu, baadaye unakutana na daktari mwingine anamshangaa daktari yule. Kwa sasa nimeelekeza katika mkoa wangu, tunaanza kutengeneza utaratibu. Tunajua tuna madaktari wachache, lakini angalau tuanze kutengeneza utaratibu wa kwamba mwananchi naye awe anajua daktari wake. Lakini mwisho wa siku tuweze kumpima daktari huyu kama ni mtaalamu wa moyo, kama ni mtaalamu wa kifua kikuu, kama ni mtaalamu wa tumbo, kama ni mtaalamu wa meno, tumpime ya kwamba amehudumia watu wangapi kwa mwezi na amefanikiwa vipi katika kutoa hiyo huduma, kuliko kuwafanya wananchi leo anaenda kule anakutana na maelekezo mengine, mwisho wa siku anatumia dawa nyingi ambazo haziwezi kuwasaidia na kuwafanya waendelee kuwa na afya njema.
Haya, kwenye afya tumezungumza vya.